Ninakukaribisha sana katika siku hii nzuri ambayo tumekuwa tukiendelea kujifunza katika vipindi vya nyuma habari kuhusu mafundisho ya uzima tele. Na siku ya leo ninataka nishiriki pamoja na wewe kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Na leo ninataka nifundishe juu ya kuiga unyenyekevu wa Kristo, kuwa na nia ya Kristo. Sisi kama watumishi wa Mungu tunahitaji sana kujifunza juu ya unyenyekevu wa Yesu Kristo. Nami naomba nisome kutoka kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Biblia inasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Nataka niende mstari ule mwingine, mstari ule wa tano. Mstari wa tano, Biblia inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo. Jioni ya leo nataka nikueleze jambo hili la muhimu sana. Sisi kama watumishi wa Mungu, kuna nyakati ambazo zimefika kwa kweli tuko kwenye hali mbaya. Hali mbaya ya namna gani? Kwamba Biblia hapa kifungu tulichokisoma kinatuambia ya kwamba kama kuna jambo lolote, kama kuna hali yoyote, kama kuna tukio lolote, kama kuna ushirika wowote, kama kuna hali yoyote katika ushirika wetu wa Kikristo, maandiko yanatuambia ya kwamba tunatakiwa tuwe na nia. Anasema iweni na nia moja. Nia yetu, nia hapa katika lugha ya kitaalamu, lugha ya asili, nia ni froneo. Froneo inamaanisha nini? Mtazamo. Mtazamo ambao mtu unakuwa nao. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Paulo anaandika kwamba kama wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nani, ni mtumishi yeyote ama ni mshirika katika mwili wa Kristo, unatakiwa kuwa na mtazamo, unatakiwa kuwa na tabia. Froneo pia inaweza ikabeba tabia, inaweza ikabeba wazo, inaweza ikabeba mipango kama aliyokuwa nayo nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa na nia gani? Alikuwa na mipango gani? Mipango yake siku zote ilikuwa ni kutimiza mapenzi ya Baba aliyemtuma. Yesu hakuja na nia ya biashara, Yesu hakuja na nia ya umaarufu kwamba awe mfalme. Na tunakumbuka hata wakati wana wa Israeli walipotaka kumfanya mfalme alikataa. Kwa nini? Kwa sababu haikuwa nia yake, haukuwa mpango wake, haikuwa ajenda yake. Alikuja na nia ya kumkomboa mwanadamu. Na ndiposa ukiteremka mstari kuanzia mstari wa 6 anasema ya kwamba Kristo aliacha kila kitu akachukua hali ya unyenyekevu na akawa ni kama mtu asiye na mamlaka yoyote. Naomba ni usome ule mstari. Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa ana namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Hicho kipande ambacho nimekisoma kwa ujumla wake kinaeleza neno la Kiyunani linaloitwa kujipunguzia mamlaka, kujipunguzia cheo, kujifanya kama mtumwa, inaitwa kenosisi. Kwa hiyo Yesu alijishusha, akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Tabia hii ninataka nikueleze mtumishi wa Mungu, wewe unayenisikiliza, unayenitazama, ikiwa wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mtume, ni nabii, kuna mambo yaliyo tu ambayo yanatuangusha katika huduma yetu. Na mara kwa mara watu wa uongozi wanasema hivi, yako mambo matatu yanayowaangusha watumishi wa Mungu.
Jambo la kwanza ambalo nataka nilizungumzia hapa ni kiburi. Kiburi au kubeba utukufu. Kubeba utukufu, majivuno. Hilo ni jambo ambalo limewaangusha sana watumishi wa Mungu. Sana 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 sana. Kiburi ambacho wakati mwingine kinatokana na uwezo wako, labda kipawa fulani. Kwa hiyo unajiona kwamba wewe ni bora, lakini kama Yesu angechukua hiyo nafasi ambayo wewe uko nayo, alafu akajiinua kwa namna ambavyo wewe unavyofanya, mimi na wewe tusingeokolewa. Kwa hiyo Yesu alikuwa na nia gani? Alikuwa na nia ambayo ilimfanya yeye aache enzi na mamlaka aje anitafute mimi na wewe. Na mwisho wa siku Biblia inasema akanyenyekea hata mauti. Naam, kwa tendo hilo la kutokuhesabu yeye ni Mungu, alipotoa namna ya mtumwa, Biblia inasema Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote, na kwa jina lake kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri. Ndiyo maana leo hii kwa unyenyekevu wa Yesu Kristo, kwa reward aliyopata, kwa zawadi aliyopata ya unyenyekevu wake, Mungu alimwadhimisha mno. Ndiyo maana leo hii tukiomba kwa jina la Yesu mambo yanakwenda vizuri. Uwezo ukaomba kwa jina la mtume, uwezo ukaomba kwa jina la nabii, ni kwa jina la Yesu peke yake. Haleluya! Na sasa nataka nikwambie, acha kiburi chako, acha majivuno. Umetoa pepo wawili, umetoa si pepo wangapi, sijui umeponya mtu, sijui umefanyaje, unakuwa na kiburi na jeuri. Na sasa hivi nimeona watu kabisa wameiacha nia ya Kristo. Tabia zinazoendelea hata zitii moyo kabisa ni tabia ambazo sio za Kristo, sio nia ya Kristo. Hiyo sio fone, sio mind ya Kristo. Nia ya Kristo ni kumwokoa mwanadamu. Kristo alinyenyekea kweli. Kristo alijishusha mno, akanitafuta mimi na wewe, akatuokoa. Leo hii wewe ni mtumishi wa Mungu, eti unahubiri umekanyaga vichwa vya watu kweli? Leo hii unawadharau watu, unaonekana wewe ndo kila kitu. Nataka nikwambie hiyo sio nia ya Kristo, hiyo ni nia ya shetani. Maana nia ya shetani ni kutaka kuwa mkubwa kuliko Mungu aliyemuumba. Na unajua kilichotokea? Alishushwa. Lucifer alishushwa. Mpaka leo ana majina mengi, Shaitani, anaitwa Ibilisi, joka la zamani, aliyelaaniwa, mwana wa uasi. Hayo yote ni majina ambayo hakuwa nayo hapo kabla. Kwa hiyo iweni na nia. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, uwe na nia ya Kristo. Mwenye nia ya Kristo hawezi kuwaibia watu kwa mafundisho potofu, kujipatia umaarufu na fedha kwa kuuza vitu, sijui vitambaa vya upako, sijui matikiti ya upako. Yaani ninashangaa sana. Nashangaa sana kofia za upako, sijui stika za upako, underwear za upako, soksi za upako, yani vitu uchafu uchafu. Hayo yote hatuwezi kabisa. Hiyo sio nia ya Kristo. Nia ya Kristo ni kutuletea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama sisi tumeitwa, Biblia inatuambia tuwe na nia moja inayofanana na nia ya Kristo. Usiwe na nia inayofanana na ya mtu mwingine. Mafundisho ya mashetani yameenea sana. Hiyo siyo nia ya Kristo. Tuache kuwadanganya watu. Na ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu unayenisikia na unayenitazama, badilisha mtazamo wako. Unayaridhia mafundisho kama ambavyo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2, ukianzia na maonyo ya kanisa la Pergamo inakwenda mpaka kanisa la Thiatira, mstari wa 20 hadi wa 22. Mtumishi wa Mungu Yohana anapewa ujumbe mzito. Kanisa la Pergamo lilikuwa linaridhia sana mafundisho ya mtu ambaye alikuwa ana mafundisho kama ya Balaamu, lakini kanisa la Thiatira lilikuwa na nabii aliyekuwa na mafundisho kama ya Yezebeli. Mungu alikasirika akasema atawapiga, atawaadhibu, hata watoto wake atawapiga na kuwaumiza. Ni kwa nini? Kwa sababu wameridhia mafundisho. Hatuwezi kucompromise injili ya Yesu Kristo na mafundisho ya ulimwengu wa sasa. Sisi tunamhubiri Kristo, wala hatuchanganyi na uongo. Hiyo ndiyo nia ya Kristo. Kristo ametuambia nini katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8? Akawaambia wale aliowatuma kwamba mmepewa bure, Toeni bure. Hiyo ndio nia ya Kristo, kwamba wanapokwenda kuhubiri wasitoze watu fedha. Leo nataka nizungumze na wewe na ninyi watumishi wote, sikilizeni jambo hili, na waumini ambao leo mnachukuliwa na upepo wa kila aina. Katika nchi hii ya Tanzania wako watu wengi ambao wana nia isiyo ya Kristo. Hao lazima mtubu. Msipotubu, Bwana ameahidi ya kwamba atashughulika na wewe. Na Wakristo, acheni kuyumbishwa na upepo wa mafundisho ya ajabu ajabu. Tulia mahali ulipo, soma neno la Mungu. Nia ya Kristo tunaipata kwenye neno lake, wala sio kukimbizana huku na huku. Ukisikia leo sijui huyu yuko wapi, sijui nabii. Kuna watu nimeona kwenye sehemu zingine watu mpaka nabii anawaambia watu wanakula majani. Kweli jamani, watu wanakula mavumbi, watu wameuza mali zao, wamewatajirisha wengi. Hiyo siyo nia ya Kristo. Kristo hakuja na nia hiyo. Kristo alikuja na nia ya wokovu. Ndiyo maana Biblia inasema katika Injili ya Marko kwamba yeye alijitoa nafsi yake ili iwe fidia ya wengi, akawa maskini ili mimi na wewe tupate utajiri wa rohoni. Wala hazungumzi utajiri wa kumiliki vitu vya mwilini, hivyo vinakuja tu kwa sababu kuna kanuni ya maisha pia. Usipofanya kazi kwa bidii, usipokuwa mwadilifu kwenye shughuli zako, hautapata mafanikio. Kwa hiyo kwanza Yesu Kristo mission yake, lengo lake, nia yake ilikuwa ni ukombozi wa roho zetu. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa Mungu, naomba tusimame imara kabisa, tuache kabisa kutangatanga. Hali ni mbaya sana sasa hivi. Watu wamekuwa na nia ya Lucifer, nia ya shetani na nia ya Kristo aliyewakomboa. Kristo aliyekuita wewe kuwa mchungaji. Hebu angalia ulikotoka. Angalia ulikotoka. Ulianza vizuri, mhubiri mzuri, mwalimu mzuri, nabii mzuri, ulikuwa unakesha makanisani, ulikuwa unalia Mungu akupe upako, akupe karama, akupe kipawa. Leo hii umepata, alafu umegeuka, umekuwa mbwa mwitu. Badilika kabla wakati haujaja kwako ulio mbaya. Badilika, geuka. Mungu anaweza kukupa nafasi nyingine leo. Uwe na nia kama iliyokuwamo ndani ya Kristo, nia ya wokovu, nia ya kuiona Tanzania inaokolewa. Sio wewe uwe chanzo cha kudidimiza watu na mafundisho potofu. Napoelekea mwisho wa somo hili katika muda huu, nikueleze tu ya kwamba Kristo alijifanya hana kitu, lakini akiwa na kitu. Alijifanya hana mamlaka, lakini ni mwenye mamlaka. Alijifanya hana nguvu, lakini ni mwenye nguvu. Ndiyo maana leo hii duniani kote, hata wasiomjua Mungu, hata wasiompenda Kristo, wanajaribu kutumia jina la Yesu, maana ni jina lenye uwezo kabisa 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 kabisa. Kwa jina lake pepo wanaondoka, kwa jina lake viwete wanatembea, kwa jina lake vipofu wanaona, kwa jina lake viziwi wanasikia na mabubu yanasema, kwa jina lake walioshindikana wote katika jamii wote wanakubaliwa na wanapata uzima wa milele. Iweni na nia kama ilivyokuwamo ndani ya Kristo. Nia ya Kristo ni kwamba ufalme wa Mungu kwanza na mambo mengine baadaye. Mungu akubariki. Bado unayo nafasi kama mtumishi, unayo nafasi ya kutengeneza hata leo. Wewe unayefuatilia mafundisho yetu katika mtandao wetu, ninalo jambo kwa ajili yako. Je, nia ya Kristo bado imo ndani yako? Na kama ulikuwa umepotoka, ni wakati mzuri wa kutengeneza. Nitakuongoza maombi haya mafupi, wewe ambaye unasikia. Nitaongoza kwa ajili ya watumishi ambao wameiacha nia ya Kristo, lakini baadaye nitaongoza kwa wale wanahitaji kumgeukia Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yao. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu, unawajua watu wako. Kuna mwinjilisti huyu, kuna mchungaji, kuna nabii, kuna mtume, kuna mwalimu, kuna mzee wa kanisa, kuna yeyote yule ambaye ulimpa kazi, ulimkirimia karama na kipawa, lakini amepotoka, ameiacha nia yako, amegeukia nia ya mashetani, nia ya umaarufu, nia ya kupenda fedha, nia ya vyeo, Nia ya majivuno, nia ya kiburi, ameacha kusudi lako. Ninakusihi Mungu wangu ukamrehemu mtu huyu. Angalia moyo wake sasa, kuna hukumu ndani yake, ukamsaidie, umrehemu na ukamwongezee tena nguvu za kuinuka, aanze upya, kwa sababu wewe umeagiza ya kwamba mtu akitii atakula mema ya nchi, lakini asipotii upanga wako utakuwa juu yake. Naomba rehema zako Bwana, mahali pa ghadhabu kumbuka rehema zako. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni Mungu unayerejesha. Na jioni ya leo na siku ya leo watu wako Bwana wapate kufunguliwa na kuwekwa huru. Nami ninaomba kwa ajili ya wewe unayetaka kumpokea Yesu Kristo ili akupe nia yake ya wokovu, akupe nia yake ya uzima wa milele. Baba Mungu, katika jina la Yesu namkabidhi mtumishi wako huyu ambaye kweli amepitapita katika sehemu nyingi, lakini hakulijua lile kusudi lako. Na siku ya leo nimemwambia habari za uzima, ukamsaidie. Yeyote ambaye anakuja kwako hautamtupa, msamehe na kumshika mkono wako, na kuanzia sasa ni mtoto wako, kwa sababu damu yako Yesu ilimnunua na imemleta katika pendo la milele na anao uzima wa milele. Asante kwa zawadi hii, asante kwa wakati mzuri, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ikiwa umefanya maombi hayo na kuendelea kutafakari juu ya nia yako kama mtumishi, nia yako kama mtendakazi, basi umepata kufunguliwa katika kifungo chako, na Mungu anataka tuishi sawasawa na mapenzi yake. Tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa imani. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana.